Kwa hiyo sasa, baada ya kwamba mama amekuja analia, anapiga mayowe sana, sema mwanangu, afadhali usingemuua, ungemwacha kabisa. Tukamsikia yuko huko, lakini ameokoka.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mama hakupanga wakupige.
Mama yeye hakupanga. Na inavyoonekana ni kwamba kwa jinsi ambavyo nilikuja kupata taarifa baadaye, mama yeye alikuwa anawazuia wasifanye chochote. Ni kweli amewapa taarifa, lakini hakujua wao wangechukua maamuzi gani. Kwa hiyo yeye alivyowaambia, wao ndio wakachukua maamuzi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hata amekaa muda wote alikuwa anasubiria kwamba nifike na lolote lisifanyike. Lakini sasa muda wa kazi ndio ukamsababisha kwamba atoke.
Kwani yani inavyoonekana kwamba walikuwa wameshamdokeza lakini akawazuia.
Sio kumdokeza, ila walikuwa wao wanapingana naye kabisa. Kwamba iwezekani tukavumilia vitu vya namna hii, wewe ndio unayedekeza tabia hizi. Wewe ndio unayedekeza tabia ya kujichukulia maamuzi, ndio maana anakujibu vyovyote. Sasa mpaka wanafikia wanamwambia asilimia 75 za kumlea za kwako zimeisha. 25 zilizobaki ni za kwetu. Sasa hivi.
Alafu kuna muda ulisema kwamba kipindi mama anazungumza vile, kakako mkubwa alienda akachukua maji ya moto akakumwagia mdomoni. Mama akuzungumza tena?
Sasa hapa yani ilikuwa hivi kwamba wakati mama amekaa pale, wakati anapiga mayowe na nini, yeye mama alikuwa wakati anapiga mayowe kwamba sasa anafikiria kwamba nimekufa. Mimi wakati huo nilikuwa nahangaika kwa sababu aliangalia hali niliyokuwa nayo, ndio ilimsababisha nafikirie vile. Sasa wakati huo huo mimi nilikuwa nahangaika niongee. Najaribu kuachama niongee, najaribu kuachama niongee. Lakini sasa kulingana na vile nilikuwa nimetandikwa pipe limekata, kwa hiyo hizi taya zilikuwa ziwezi kutoa, siwezi kutanua kinywa kuzungumza, zinauma sana. Kwa hiyo wakati najaribu kutaka kuongea vinashindikana. Pale sasa ndio ninaona kakaangu anatoka, kaingia ndani, akasikia anamwaga chai kwa mezani, amwaga chai kwenye kikombe kikubwa. Kaja nacho kikombe kikubwa. Sasa mimi wakati ninaachama niongee, mama anapiga mayowe, mimi nilikuwa natamani nimwambie mama kwamba bado sijafa. Pamoja niko hivi sijafa. Sasa wakati nataka ninaachama nizungumze, kakangu alimwaga ile chai sasa, alimwaga mdomoni hivyo hivyo ya moto.
Alimwaga hivi au?
Yani ni kwamba wakati naachama nizungumze najaribu, yeye alimwaga moja kwa moja, nilisikia chai inaingia moja kwa moja mpaka ndani huko. Niliungua yani kwa hali ambayo kwa kweli sijawahi kufikiria kuungua vile. Niliungua sana na nikawa ninawaza kwamba pale pale kwa kweli kama angeongezea kikombe kingine, labda angefuata kingine. Nafikiria kwamba sijui ingekuwa, lakini niliumia sana, niliungua sana sana sana. Na baada ya pale sasa mama yeye wakati ana
Kipindi anakumwagia yale maji au kutikisika au ulibaki vile vile?
Sasa huwezi ukaacha kutikisika, lazima utatikisika, na huwezi katika hali hiyo huwezi ukasema kwamba labda huwezi kukumbuka, huwezi kupiga hiyo chai iko mdomoni, huwezi ukafanya vitu vya namna hiyo. Huwezi ukakifanya kitu cha namna hiyo, ila ni kwamba ni maumivu, yalikuwa ni maumivu juu ya mengine. Na wakati anafanya hivyo mama yeye, wakati anapiga hiyo mimi na chama, mama yeye walimuita muda huo huo aende kumwattend wodini mdogo wangu aliyetandikwa zile nyaya 10 alizimia, kwa hiyo akamleta. Sasa wakati wamemleta pale, wamemlaza wodini, mama ndiye alikuwa kazini peke yake usiku. Kwa hiyo alienda kumwattend. Kwa hiyo akawa ameondoka, akasema mimi mtaniletea maiti mochwari.
Mama.
Basi kwa hiyo wakati mama anaondoka ndio wakati mimi nilikuwa nahangaika kumwambia mimi sijafa, na ndio kaka akachukua nafasi hiyo akaleta. Kwa hiyo mama lile tukio la chai hakuiona.
La maji
Na sikuwahi kumsimulia kwamba nini kilichotokea. Sikuwahi kumsimulia. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio chai sasa mimi nakumbuka wakati amemwaga ile chai mdomoni, nimekaa baada ya muda kama dakika 15 hivi. Nimekaa pale sasa, hapo na kakangu huyu mwingine mdogo amekuja na shemeji huyu alikuwa ametoka sasa, usi alikuwa amejificha wapi? Basi sio maana sikumuona ona. Basi kwa hiyo sasa Nimekaa katika hali hiyo, baada ya dakika 15 niliweza kuongea.
Kipindi mpaka dakika 15 zinaendelea, wao makaka zako walikuwa wanafanya nini?
Wao wako wanazungumza maneno, huwezi ukatuletea hivi nini hivi, si nini, afadhali nini, yaani kila mmoja anazungumza cha kwake.
Yaani hawakuhisi kwamba umekufa, yaani walichukulia kwa kawaida tu wao ulivyokuwa unawatazama.
Wala walikuwa yani wale nafikiria kitu kilichokuwa ndani ya akili yao kwa haraka haraka, wala walikuwa waonyeshe hali ya kuogopa kwamba labda huyu mtu
Polisi.
Yani wao wako tayari kwamba lolote litoke, kwa sababu polisi walikuwa wanajua kwamba kama wako tayari kuua lazima wataenda polisi. Kwa maana yake ni kwamba walikuwa wameshajitoa chochote kitakachotokea.
Mambo chochote kitakachotokea.
Basi kwa sasa mimi baada ya dakika 15 zile, kama dakika 15 niliweza kuongea kwenye maumivu makubwa. Unajua ukiwa unazungumza ulimi unacheza na umeungua vibaya sana. Niliwaambia sasa namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimeokoka na ninyi mliofanya hivi ni ndugu zangu. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini Lakini nataka niwaambie neno moja.
Ulizungumza hivyo?
Mimi nimeokoka. Kuokoka sio hiari. Kuokoka ni lazima, kila mmoja aokoke. Na asipookoka ndio maana Mungu ameandaa adhabu kwa ajili ya wote ambao wataamini. Kwa hiyo kuokoka ni lazima mtu aamini. Kwa sababu asipoamini kuna adhabu yake. Sasa mwenyewe mmefanya hivi, namshukuru Mungu kwa sababu mwenyewe ni ndugu zangu. Lakini nataka niwaambie neno moja. Inabidi muokoke. Ninachowaombea tu ni kwamba najua kwamba mimi kama nimekuwa mlango wa kuamini kwenye familia yetu, basi ninyi hamtapita hapa, kwa sababu nani atakayewafanyia hivi? Hakuna atakayewafanyia hivi mlivyonifanyia mimi. Wakawa wanazungumza bado wewe una kiburi unaendelea kuzungumza. Kaambia hapana, mmetumia nguvu. Sasa hivi sio kwamba nina kiburi. Mmetumia nguvu. Mmetumia kwanza tuna nguvu laini, soft power, mmenishawishi ushawishi wa kawaida. Sijawasikiliza, imeshindikana. Mmetumia nguvu, mmepiga mpaka mmechoka. Kwa sababu mpaka mnanitoa kule nilisikia mnazungumza kwamba mnanipeleka mama aseme neno la mwisho. Kwa hiyo maana yake mmenipiga, nguvu zenu za kuua zimefikia mwisho. Sijaweza kuacha. Na mpaka sasa hivi hamna lolote la ziada mnaloweza kulifanya kwangu. Sasa ndio ninawaambia kwamba inabidi ninyi muokoke. Lakini licha ya hivyo, licha ya kuokoka, kitu ambacho mnahitaji kukijua ni kitu kimoja kwamba mimi nimeokoka wala sijadhuru chochote. Lakini pia pamoja na kwamba nimeokoka, kuna na shemeji yangu hapa alikuwa ameokoka. Kamuita shemu, alikuja. Ambia wewe umeoa huyu mwanamke alikuwa ameokoka na mimi nimepata habari zake kwamba aliokoka. Na wewe wakati unakuja kumbebesha mimba ni kwamba alikuwa kwenye wokovu. Sasa hilo lilikuwa ni anguko. Nataka nizungumze na ninyi kitu kimoja. Biblia inasema kitu kimoja, inasema mtu yeyote atakayemwangusha aliye mdogo miongoni mwao, anasema kwamba mtu huyu amefaa afungiwe jiwe shingoni, atoswe baharini. Hiyo ni adhabu ya mtu ambaye atamwangusha mtu yeyote kumtoa kwenye imani. Sasa maana yake kama umefanya hivyo, maana yake kuna adhabu ya hiyo kazi ambayo umefanya. Kwa hiyo nataka nikwambie Shemu, sikiliza, na wewe ambaye umekubali mume amekukataza kwenda kanisani, kwenda amekukataza wokovu, umekubali. Na wewe kuna adhabu yako, sio kwamba ni yeye peke yake. Kwa sababu Biblia inasema neno moja, inasema ya kwamba mtu yeyote akimpenda mume, mke, baba, wazazi, ndugu, vitu gani kuliko kumpenda yeye, huyo mtu hamfai kwenye ufalme wa Mungu. Hafai kabisa. Kwa hiyo maana yake hata yeye ataadhibiwa. Kwambia, kwa hiyo kama umechagua hivi, amua kusimama. Mimi leo nimekuja kwenye familia, kama ungekuta wote tunapinga wokovu, basi usingekuwa na namna. Lakini kwa sababu hii mimi nitakuwa pamoja na wewe. Akikuacha afadhali akuache, Mungu atakuacha. Akikufukuza atakufukuza. Nikamwambia sasa kama mimi ni ndugu yake.
Yaani Kipindi unazungumza hiyo kauli, mama yeye alikuwa mochwari.
Yes. Ye mama yuko udini sasa, huko anahudumia wengine.
Alafu ulipataje ujasiri wa kuweza kuzungumza hiyo?
Nilikuwa nimeshazungumza huko nyuma kwamba mimi niko na, nimejikuta niko hivi ndivyo nilivyo. Lakini pia Mungu nafikiria sio kwamba niko hivi kwa Mungu amenitengeneza hivyo baada ya kuamini. Kwa sababu mimi nilikuwa kawaida tu na watu wengine nafikiria. Lakini baada ya kwamba Mungu amenitengeneza hivyo. Kwa hiyo sasa baadaye
Kipindi unazungumza yule Shem alikuwa analia.
Sasa yeye analia. Sasa yeye pale analia. Akiniangalia nikamwambia sikiliza, vyote ambavyo mmekuwa mkifanya na vitu gani vyote nilikuwa nikivijua. Vyote nimekuwa nikijua nini ambacho kinaendelea. Lakini sasa kwa wakati huu mimi siwezi nikavumilia nisiache kuambia.
Nilimwambia kabisa na ndugu yangu, kuna ndugu yangu mwingine pale ambaye yeye alikuwa amebebesha mabinti fulani fulani mimba.
Mm. Mm. Mm.
Nilimwambia pia na yeye, nikamwambia mimi nimeokoka, sijabebesha mtoto wa watu mimba, sijafanya chochote, nyinyi mmefanya zaidi, mmefanya zaidi ya hivyo.
Mm. Ehe. Mm.
Sasa kwa hiyo mnaona ni afadhali mimi nife nyie kuliko, yani nifanye kama vya kwenu kuliko kuokoka, au nifanye nini kuliko kuokoka? Sasa unaendelea kutuambia maneno ya sijui nini nini.
Mhm.
Basi walinichukua, nakumbuka walitaka kuleta chakula kwamba nile, mletee chakula huko, hebu ambia naomba mniache, nilikuwa kwenye maombi, nakumbuka wakati huo nimefunga. Basi nikamwambia hapana,
Mm.
nikakataa. Sasa unajua nakataa, siwezi kunyenyuka, siwezi kunini.
Mm.
Basi lakini pia katika hali hiyo, wakati naendelea kuzungumza, nilivyomaliza kuzungumza nao wote,
Mm. Mm.
nilijikuta nikawa nawaambia mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu niliwahi kumwomba Mungu ajidhihirishe katika maisha yangu.
Mhm.
Niliokoka na nikawa mchungaji anahubiri anasema Mungu ameingia ndani ya maisha yako, yani sasa hivi unatembea na Mungu, lakini mimi Mungu sijamuona akitembea kwenye maisha ya kwangu, sijamuona, ila tu naaminishwa hivyo.
Mm. Mm.
Ambiwa kwamba sawa, nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ninatamani nimuone Mungu kwa viwango fulani. Yaani natamani kila nitakachokigusa nimuone Mungu, kila nitakachokifanya nione mkono wa Mungu hapo.
Mm.
Si umeshanielewa?
Mm.
Sasa ikafikia wakati nilikuwa nimeomba tena, niliwahi kufunga siku kadhaa, namuomba Mungu kwamba natamani Mungu ujifunue nikuone kwenye maisha ya kwangu. Sasa nikawa namwambia Mungu asante kwa sababu mtu aliwahi Mungu aliwahi kusema na sikiliza, nilikuwa naomba kitu kingine, namwambia Mungu hivi sambamba na hilo hitaji, namwambia Mungu mimi nimeokoka.
Mm.
Sisi kwenye dini yetu tumeamini kwamba kitu chochote cha kiimani kikitendeka tunapewa udhihirisho. Kwa mfano labda kuna labda tunasema kwamba sasa mtu amekuwa,
Mm. Mm. Mm.
kuna kitu kinaitwa kipaimara kwamba mtu sasa huyu amekuwa mkubwa katika imani.
Eh, nitaje kuwa. Mm.
Kwa hiyo kuna jinsi, kuna kitu kinatokea pale kinafanyika kumuonyesha kwamba huyu mtu amekuwa sasa.
Mm.
Na huku tukiokoka sisi vitu vya namna hiyo havipo, kwamba labda huyu mtu labda nikijazwa Roho Mtakatifu, unajua kipaimara ni sawa na kwamba kipa, yani kipa imara, yani maana yake ni kwamba huyu mtu ni kipa imara, yani mtu ambaye yuko imara sasa katika imani.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake kipindi kile nakumbuka wakati mnapewa kipaimara, yeye mnaambiwa pokeeni Roho Mtakatifu, unasema amina.
Ah. Mm. Mm. Ah. Ah.
Umeshaelewa?
Eh.
Lakini huku nilivyojazwa Roho Mtakatifu sikupewa chochote, na hakuna mtu yote alionyesha kama vile ilikuwa ni mimi tu na Mungu.
Mm. Mm.
Sasa inatokea wakati ambao sasa mimi nashindwa, hivi kweli nimeokoka? Sio, umeshaelewa?
Mm.
Walokole wengine wanasimama wanatoa shuhuda. Kwa kweli ninatamani hivi kweli Mungu, mbona mimi Mungu huyu wa namna hii simuoni ni maisha ya kwangu?
Mm.
Kweli nishawahi kumuomba Mungu kwamba anithibitishie kwamba nimeokoka.
Mm.
Biblia inasema kwamba mtaudhiwa kwa ajili ya jina langu na nini.
Mm.
Mimi vyovyote sivioni. Na wakati huo mimi sijawahi kumwombea mtu atoke pepo likatoka, labda nikaona kwamba Yesu yuko ndani mwangu.
Mhm. Mm. Yeah.
Sio, umeshaelewa?
Mhm. Yeah.
Muda huo sijawahi kumhubiria mtu aokoke akaokoka. Sasa kipindi kile nilianza kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana asante kwa kuwa hata mimi nimeudhiwa sasa kama neno lako lilivyosema kwa ajili yako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asante. Nikawa namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Sasa katika hali hiyo mimi nakumbuka tu nilikuwa naomba namshukuru Mungu wakati ule.
Mm.
Nilikuwa nazungumza, wao wako wamenishangaa, lakini sijui kilitokea kitu gani.
Mm. Mm.
Ila kilichokuja kunizindua ni kwamba nilisikia maji, walinimwagia maji.
Mm.
Wa! Yaani ile ninashtuka nilikuta walikuwa wamenivuta wamenitoa nje.
Mhm.
Kwa hiyo kule nje ndio walileta maji, wakanimwagia maji.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale sikumbuki, yani na sijawahi kupata mtu kumuuliza nini kilichokuwa kinaendelea.
Mm. Mm.
Sikupata mtu kumuuliza.
Mm.
Kwa hiyo nilijikuta tu nimemwagiwa maji kule nje. Lakini ndani ya moyo wangu sasa, cha ajabu, wakati wamenimwagia maji, ndani ya moyo wangu kilichokuwemo wakati ule, ninazinduka sasa, napata fahamu tena kuelewa niko hapa.
Mm.
Nilijikuta nina furaha isiyokuwa ya kawaida ndani ya moyo.
Baada ya kuzinduka.
Nilijikuta nina furaha isiyokuwa ya kawaida, nina amani isiyokuwa ya kawaida, sina mawazo wala uchungu wa aina yoyote ndani ya moyo, wala siwazi tu, ila nilikuwa nasikia
Mm. Ili mtazamaji aweze kuelewa, unahisi ni kwa nini?
Mimi binafsi kwa sasa hivi sasa, unajua, nafikiri ni kwa sababu ya jambo moja kwamba mtu anapokuwa unapokuwa mimi ninapokuwa nafanya kitu chochote ambacho nahisi kwamba ni mapenzi ya Mungu, huwa ninasikia hata kama jambo ni dogo. Kwa mfano ninaenda kufagia kanisani, ninajikuta kwamba yani nina furaha ndani ya moyo kwa sababu ninafagia kanisani, namtumikia Mungu. Nilikuwa najikuta katika hali hiyo, na nilikuwa nikifanya kitu chochote ambacho ninahisi hiki ni mapenzi ya Mungu, nina haki mbele za Mungu, nilikuwa najikuta na furaha mara kadhaa. Kwa hiyo nilijikuta kwamba wakati ninatoka katika hiyo hali, nilijikuta kwamba nina furaha ya ajabu, na kitu cha ajabu nikajikuta kwamba ninaanza kuona vitu ambavyo nilikuwa sijaona kabla. Mimi nikawa ninaona sasa, hata ile nikifumba macho, mimi ninaona kama vile watu, yani hata naona kama ninaona mbinguni hivi. Sio umeshani?
Ukisema mbinguni unamaanisha nini?
Yani naona vitu ambavyo katika hali ya kawaida, kwa mfano natazama sehemu ambayo, kwa mfano tumezoea kwamba tukiona anga juu, sisi kwa akili zetu tumekuwa tukijua kwamba huko ndio mbinguni, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano mimi nikifumba macho hivi ninaona anga, yani wakati ule sasa nilikuwa ninaona anga fulani, lakini limefunguka, kuna lango, alafu huko kuna watu wazuri sana, ni weupe wazuri sana, alafu watu wale wanapiga makofi huko waliko. Sio umeshani?
Wewe yani kipindi unatazama hivyo, wewe yani mwili wako ulikuwa wapi? Sio, unielewa?
Yani mimi mwili si niko hapa, niko hapo nje.
Ehe, lakini wewe unatazama.
Yani mimi nikitazama ninaona watu kama anga limefunguka, na ilikuwa ni usiku sasa, na kuna mbaramwezi, ninaona watu, yani naona watu, anga limefunguka, alafu kuna watu huko juu wamevaa nguo fulani nzuri sana nyeupe, alafu huko juu sio kama watu, yani nikizungumza watu sio kama unanielewa, sio kama kwamba ni mimi kama na wewe hivi. Hapana, ni watu, yani najaribu kuwafananisha na watu kwa sababu walikuwa katika umbo la kama la watu. Sasa wanapiga makofi, nikaelewa kwamba huko ndio mbinguni. Sio umeshanielewa? Nikawa na basi nikahisi kwamba lile jambo basi, na mimi nikajikuta imenipa furaha kwa sababu niliona kwamba kuna kitu yamkini kimegusa kule, sio umeshanielewa?
Mbinguni.
Niliamini kwamba basi itakuwa nimegusa mbingu, lakini pia ili jambo limefurahisha moyo wa Mungu.
Sasa samahani, nitakuuliza swali la watu wa duniani ambao hawajaokoka. Ina maana mtu yeyote akiokoka lazima kuna kulipa gharama?
Ndiyo, tunapookoka kila mmoja lazima ulipe gharama. Wokovu sio lelemavu. Waliwahi kuimba wazee wetu huko wa imani, wakasema kwa Yesu tambarare, kwa Yesu tambarare. Walikuwa wanaimba kama wanaume, wanapiga makofi kwa nkapambio kazuri na wanamsema. Kwa wakati huo kweli walihisi ni tambarare, lakini walizungumzia utambarare. Nafikiri utambarare waliokuwa wanauzungumzia sio kwamba hakuna milima na mabonde, ila walikuwa wanazungumzia utambarare wa imani, kwamba kwa Yesu mambo ya imani safi, kwa Yesu kwenye wokovu mambo safi. Lakini kwa habari ya kuokoka alafu shetani akakuacha hivi, vita yetu tunapoamua kuokoka tunakuwa tumetangaza vita kati yetu sisi na shetani. Kwa hiyo shetani hawezi akakuacha. Siwezi nikasema leo hii kwamba nawachukia ndugu zangu walichonifanyia, sijui walichofanya nini. Mtu yeyote anayefanya kitu chochote kiovu,
Anatumisha.
huyo nyuma yake kuna shetani anayempelekesha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa sisi ambao hatujaokoka, jambo lolote linalotokea ni kwamba kuna mtu anakuwa ametumikishwa na shetani.
Yaani jambo lolote linalotokea ni kwamba kuna shetani ametumiwa. Sio kwamba ni mtu tu ameamua. La, kuna kitu tunafanya kwa kumbuka, nimetangulia kusema kwamba Mungu anamtumia mtu kwa akili zake. Anatumia akili ya mtu. Mungu haburuzi mtu. Hapana, Mungu anaheshimu maamuzi. Sasa Mungu anatumia akili ya mtu, anatumia uwezo wake wa kukaa kutafakari, anatumia uwezo wake alionao wa kiakili, ile IQ. Sasa unakuta na shetani anatumia mtu vile vile kwa akili zake, hawezi kumburuta. Hapana, anamtumia vile vile na akili yake alionayo. Kama ni tajiri atamtumia na nafasi alionayo ya utajiri. Kama ni msomi atamtumia hivyo hivyo na usomi wake, atapotelea hapo. Kwa mfano, sijui kama mtu hajui kusoma na kuandika, si ndio? Amechukua smartphone hivi anaweza akagoogle pornography.
Hamna.
Aha, sasa lakini msomi anayeelewa pornography ni nini ndiye atakaye Google, na ukigoogle kwa Kiswahili vinaweza visije, kwa sababu sio wengi sana wanaojua hiyo, na huku Tanzania wengi sana hawajihusishi na hivi vitu na hizi movie za namna hiyo, kama maigizo ya namna hiyo.
Wanaojua
Kwa hiyo ni lazima mtu mwenye akili anayeelewa na Kiingereza ndiye anayeweza kugoogle, ndiye anayeweza kuingia, ndiye anayeweza kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani anatumia mtu vile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu yeyote anayefanya kitu kiovu kinyume na mapenzi ya Mungu, nyuma yake kuna nguvu ya shetani inamuendesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa maandiko yanasema kwamba mtu huyo ni mtumwa wa dhambi.
Mm. Ndio hiyo kauli ambayo watu wengi wanapenda kuitumia sasa walikuwa.
Yani ndio ilivyo kwamba ni mtumwa tu wa dhambi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa baada ya pale sasa mimi nilijikuta na furaha na nikajikuta kwa kweli na amani.
Mm.
Kwa hiyo nikaona yani hata wao nafikiri sijui kama walinielewa. Walihisi kwamba yani huyu dogo nafikiria alishachanganyikiwa. Yani hapa unaona kabisa yani huyu
Kipindi unapata akili, wale ndugu zako walikuwa wanakutembelea?
Kunitembelea kivipi?
Yaani walikuwa wanakuja kukujulia hali.
Yani sijaelewa swali bado, kwa sababu pale mimi nimejikuta nje.
Yaani kwa muda ule eh.
Kwa muda ule nimejikuta nje. Na ni usiku, ni siku hiyo hiyo.
Mimi nikajua kwamba kipindi
Ni siku nyingine. Hapana, ni siku ile ile. Hii kitu ilikuwa inafanyika siku ile ile.
mm, hapo ni kweli.
Yaani hapa ninachokizungumza ni ndani ya siku moja.
Hapo
Kuanzia Jumapili ile wanafunga geti nje.
eh, mm, moja ndio kaonyeshwa mambo ya mm, mm,
Natoka naenda kusali. Kwa hiyo ni siku hiyo hiyo. Aha, ndio usiku sasa, kama unakumbuka sasa ndio nini ndio tu. Aha. Kwa hiyo ndio sasa wakati ule sasa, wakati namshukuru natoka na furaha na nini. Baadaye walikuja wakanivuta, wakanirudisha na kwa sababu siwezi kusimama, siwezi.
mm,
Lakini wakati napata fahamu wao walikuwa wamesimama, kila mmoja amesimama wanaangalia. Wanashangaa. Basi nikakaa hapo nasikia na furaha.
mm,
Mwambia sasa simu zangu ziko wapi? Kama anayeweza kukupa simu hapa ni wajibu.
mhm,
Kulikuwa kuna chumba fulani kilikuwa kimekaa kaa kama, yani kuna jinsi kilikuwa kimekaa kina taa, kina nini, kuna giza sana kwenye kile chumba na nini.
mm, mm,
Basi wakanivuta kunipeleka kule kwenye kile chumba.
mm. Unaposema kuvuta, walikuwa nakuvutaje?
Yani maana yake ni kwamba mtu siwezi kusimama, kwa maana yake watakuvuta wezi.
Mm,
Basi kwa hiyo peleka kwenye kile chumba, kaleta na kabegi kangu kale, kaniwekea kule.
mm,
Sasa kwenye kabegi kuna Biblia.
mhm. Wenyewe hawajui.
Wao sasa hawajui, sijui kama walikuwa wameshaangalia kuna Biblia na Biblia sasa wao wana, hata kama wangekuwa wanachukua, shida sio Biblia, shida ni sijui ni imani.
Mm, mm. Imani. Mm,
Basi kwa hiyo nikamwambia sasa, hamtaki kunipa simu zangu, humu ndani kuna giza, mimi nisaidieni tu simu, kwa sababu mimi wakati napata fahamu kitu cha kwanza, kumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi za kusuka.
mm, mm,
Nilianza kujaribu kunyoosha mikono vidole, akakuta mikono iko sawa sawa.
mm, mm, mhm,
Akasema yani Mungu awabariki. Nikamwambia Mungu awabariki sana, kwa sababu mnajua chanzo, mlisema kwamba nina kiburi cha pesa.
mm, eh,
Chanzo cha pesa ni mikono. Sasa chanzo cha pesa ni mikono.
uliwajibu
Sasa mmetandika vyote, mmefanya vyote, mikono yangu bado iko salama. Kwa kweli Mungu awabariki.
mm.
Basi yani unavyozungumza hivi hakuna anayejibu.
Ehe.
Wote kimya, hakuna anayezungumza.
Unahisi ni kwa nini?
Sasa sijui kwa nini walikuwa wanakaa kimya.
Au uoga uliweza kuwaingia muda huo? Kwa sababu
Sasa
tukichukulia akili za kibinadamu jinsi ulivyokuwa unawajibu, kama wangeamua kukupiga tena wangekupiga tena. Uhisi kwamba ni uoga ambao uliwaingia?
Inawezekana kwa mazingira hayo, inawezekana kwamba ni kweli hata hofu, kwa sababu walichokuwa wamekifanya walikuwa wategemei kabisa kwamba ninaweza tena nikarecover.
Mm, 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 mm,
Hapana. Kwa hiyo sasa wanajikuta niko katika ile hali, nawaambia sasa nipe, nawaambia sasa nipe simu yangu, nipe simu yangu, nipe taa nimulikie.
mm, mm,
Basi ni wakukubali, wakasema, akanyamaza, wakaondoka.
mm, mm,
Hapo sasa unajua sijara, mchana nilikuwa sijara.
mm,
Basi lakini nikawa najikuta nina amani, alafu niko vizuri.
mm,
Nikawaambia kati ya siku nilizowahi kuwa na furaha na amani kuliko leo, nina amani na ninasikia nimefunguka, nina furaha kuliko siku zote nilizowahi kuja hapa nyumbani kaka, tangu nilipofika hapa.
mhm, mm,
Leo nina furaha, yani hata nisipokula nasikia niko vizuri.
mm,
Na siku ile, yani kwa kweli ilikuwa ni siku ya tofauti sana kwangu.
mhm, mm,
Tuondoe mateso na nini, lakini ilikuwa ni siku ambayo mimi nilijikuta kwamba nilisikia sauti tu kama inanishuhudia ndani Hii ndio kazi niliyokuambia uje ufanye, lakini hapa bado. Hivyo sauti inazungumza ndani kwamba hii ndio kazi nilikwambia uje ufanye, uwashuhudie na wao. Kwetu hakuna mtu angeweza kuwashuhudia mimi, ndugu zangu. Nani angewashuhudia habari za Yesu? Sijui nani. Wala marafiki sidhani kama walikuwa na marafiki waliookoka. Na hata kama walikuwa nao basi walikuwa hawana uwezo wa kuwashuhudia kwa kiwango hicho.
Yaani walikuwa ni watu ambao huwezi kuwabadilisha dini yao.
Nilikwambia, unajua ni rahisi mimi sasa hivi nikakwambia kwamba maisha hizi akiokoka. Ukaniambia nitaokoka bwana, nitaokoka. Lakini kuna mtu anakujua wewe Isaac ambaye hamna mazoea ya namna hiyo. Kuna mazingira ya kukushuhudia wewe ambayo ni ukweli, ni lazima lile neno hata ukaenda wapi litakukaa.
Unamaanisha nini?
Sio, umeshanielewa? Kwamba kuna mazingira ambayo unaweza kuzungumza na mtu akatia kitu maanani. Kuna mazingira ambayo unaweza ukazungumza na mtu kitu asikitie maanani kabisa.
Hapa nimekuelewa.
Sasa wakati ule yamkini watu walikuwa wanawashuhudia nisijue, walikuwa wanawaambia habari za kuokoka, lakini hawajatia maanani na wasijue nguvu iliyoko ndani ya wokovu. Lakini pale nafikiria kwamba Mungu alichukua nafasi ya kuzungumza naye katika hali ambayo hata akili zao ziligota.
Hapa nimekuelewa.
Basi nikakaa katika hali hiyo, na siku hiyo sasa nikaelewa kwamba kama kumbe kazi ambayo Mungu, kumbuka nilikuja Bukoba nimekaa, sijui kazi ni ipi. Mungu ameniambia kwamba kuna kazi inabidi nifanye. Kwa hiyo sijui, lakini siku hiyo nashuhudia kwamba kazi ndio hii sasa. Lakini hapa bado. Kwa hiyo nikajua kwamba kazi kumbe bado inaendelea. Basi nikawa namuomba Mungu tu nipe neema, lakini hapa sasa nikaenda chumbani kule kwenye kale ka store. Nikakaa, wakaniletea simu, wametoa laini simu ya kakaangu. Kuna kasimu fulani kadogo nakumbuka kalikuwa ni kabonte. Kakaleta karefu karefu, kaniwashia tochi. Akana chochote, yani akana chochote. Akana laini akanipa. Ya asante. Mimi nikafungua begi langu, nikatoa Biblia yangu, nikaanza kusoma maandiko. Nakumbuka nilifikia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Sitayasahau yale maneno, nilisoma kitabu cha Mwanzo kile. Nafikiria siku hiyo nilikimaliza kwa sababu nilikuwa nimeroa, kumbuka. Kwa hiyo usingizi hauwezi ukaja kwa haraka haraka. Nimeroa, niko tepetepe. Basi nikakaa nikawa nasoma kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo pale ukisoma kuanzia pale unakutana na habari za Yusufu. Yusufu huyu alikuwa na ndugu zake. Alikuwa ni
Yaani ulishukiwa kufungua au ulikuwa na nani hicho kitabu ulikuwa unakifahamu ndio uliamua kukisoma?
Mimi tu wakati nafungua Biblia ile tu ninafungua nikajikuta nimefungua hapo. Kwa hiyo nikasema ngoja nisome hapa hapa. Yamkini Mungu ana makusudi na hapo. Na kweli Mungu kumbe alikuwa amekusudia sana nisome yale maandiko. Kutana na familia ya Yakobo ambaye alikuwa na watoto kama 11. Ambao sasa kulikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Ni kisa kirefu sana pale. Lakini ndugu zake walimtenda vitu viovu sana sana kwa sababu ya vile alikuwa anaonekana kwamba kuna kitu, kuna jinsi ambavyo atakuja kuwa mkubwa kuliko wote. Na wakamchukua yule kijana, yeye kwanza walimtupa shimoni, ndugu zake. Walivyomtupa shimoni, baadaye wakashauriana tena kwamba hapana, tumuuze, ni ndugu hao. Na wakati ule kulikuwa kuna biashara ya watumwa tofauti na sasa hivi. Kwamba tumuuze utumwani. Kweli wakamuuza utumwani, wakamuuzia mtu fulani alikuwa anaitwa Potifa. Huyu Potifa alikuwa anafanya kazi katika dola ya Kimisri kule. Alikuwa anafanya kazi kwa katika ikulu ya Farao, kama leo hii tungesema anafanya kazi ikulu kwa rais sasa. Farao ni cheo. Sasa kilikuwa ni cheo kama tunavyoita rais na wengine wanaita wafalme na nini hivyo. Kwa hiyo sasa alikuwa amekaa anafanya kazi hapo kwa Farao. Kwa ni mtu mkubwa sasa katika serikali. Ndiye alikuwa na uwezo sasa kununua watumwa na akamnunua Yusufu. Akampeleka mpaka kule. Lakini waliofanya hivyo ni ndugu zake. Wadau. Ndio wamefanya hivyo. Na baada ya pale amefika kwa Potifa kule, amekutana na mke wa Potifa. Na Potifa amemweka juu ya mambo yake yote ya pale nyumbani kwamba asimamie. Biblia inasema huyu Yusufu alikuwa ni kijana mzuri sana wa uso. Alikuwa na hekima, alikuwa na sasa huyu mke wa Potifa alimtamani. Akatamani kwamba angezini naye yule kijana. Kijana badala yake siku amemuita na anataka mlazimisha, alikimbia. Yule kijana akasema siwezi nikamtenda Mungu wangu dhambi.
Kukimbia kule, basi huyu mke alipiga nanilii kelele, alikuwa anataka kunibaka, nataka kunibaka. Basi mume wake akaja akamchukua wakamweka gerezani kijana. Lakini kutoka kule gerezani sasa ni historia ndefu sana, lakini kutoka gerezani Yusufu alikuja akawa waziri mkuu baadaye. Siku moja akiwa waziri mkuu pale, kilichomtoa gerezani ni kwamba mfalme aliota ndoto, wakaenda kumchukua kule gerezani. Lakini kule gerezani kuna watu waliwahi kuadhibiwa na mfalme, wakawekwa gerezani, wakamkuta Yusufu. Walivyomkuta Yusufu, waliota ndoto na wanajua kwamba walikuwa wanajua huyu jamaa tuliwahi kusikia kama vile ni muota ndoto. Alizitafsiri ndoto zao na kila mmoja alivyomtafsiria ndivyo ilivyokuwa. Sasa mmoja alirudishwa kazini, mwingine aliuawa. Sasa aliyerudishwa kazini, akiwa kazini ana miaka 2, mfalme naye akaota ndoto na ndoto ile ikakosa majibu. Yule jamaa akakumbuka kuna jamaa fulani nilimwacha gerezani. Wakati akiwa gerezani kule, akaenda wakamwandaa Yusufu, akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akamwelezea jinsi alivyoota ndoto, akaitafsiri ndoto ya mfalme vile vile.
ndoto,
Nakumbuka maneno yanazungumza mfalme Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani mwake? Kwa sababu ilikuwa ni siku ambazo kwamba aliota mfalme ndoto aliyoiota, naomba nipite tu kwa faida ya mtazamaji, yamkini hajawahi kusoma hapo. Kwa sababu anasema mfalme ameota ndoto, Farao ameota ndoto hivi kwamba kuna ng'ombe walikuwa saba, walikuwa ni wanono, yani walikuwa wamenona sana, wakubwa, wanamenawiri sana. Lakini baada ya pale akaona ng'ombe wengine walikuwa ni wembamba, wamekondeana sana. Lakini ghafla hawa ng'ombe waliokondeana wakawameza hawa wanono. Naona ndoto hii. Afa akatoka kwenye ndoto, kabaki na wasiwasi sana, sielewi. Wakamleta Yusufu. Yusufu akamwambia mfalme Farao, ndoto uliyoiota ni kwamba kuna miaka 7 itakayotokea hapa Misri. Hii miaka 7 itakuwa ni miaka ambayo kutakuwa na wingi wa chakula, kutakuwa na wingi wa kila kitu kwa habari ya chakula. Na baada ya hapo kutakuwa na miaka 7 mingine ambayo kutakuwa na njaa kubwa sana katika Misri. Ndiyo maana ya ndoto. Kwa hiyo maana yake kwamba ile miaka 7 ya njaa watu hawatakumbuka shibe ya miaka hii 7. Kutakuwa na ukiwa wa chakula isivyokuwa kawaida, ukosefu wa chakula, njaa kali. Akasema sasa tufanyeje mfalme? Na anamuuliza sasa tufanye nini? Akasema mimi ninachoweza kushauri mfalme kwamba hii miaka 7 kuanzia hapa, miaka 7 hii ambayo itakuwa miaka 7 ya faida ya.